Ya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya KazikaziTV, na leo nimekuja kutembea maeneo ya Johannesburg. Niko mkabala kabisa na wanasema High Court. Yani hapa nyuma yetu hapa ndiko moja kati ya mahakama alipohukumiwa Nelson wanasema Rolihlahla Mandela, au sio bwana? Na leo hapa nimekuja nimeona branch ya Mukuru, timu ya Mukuru. Twende Kiswahili, au sio bwana, kwa sababu ya Waswahili wenzetu. Hapa panaitwa wapi?
Hapa ni mtaa wa Pritchard.
Pritchard.
Yeah.
Ya Pritchard kwenye karibu na mahakama kuu ambayo moja kati ya mahakama ambazo alihukumiwa Mandela. Nyie mnaitwa timu gani labda, kwa sababu najua Mukuru ina branches nyingi na ina watu wengi ambao mnashirikiana nao. Je, hii ni branch gani?
Hii hapa sisi ni timu ambayo ipo katika mtaa wa mahakamani. Kwa kila sehemu kuna timu ambayo ni kama maji ambayo tunafanya kazi ku register wateja kupata kadi za Mukuru.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na sofa kama hivi mwisho wa mwezi mambo ni mengi, au sio bwana? Unaonaje watu kujiandikisha kwao?
Wito bado ni mdogo kwa sababu watu wanataka kupata elimu, yani Mukuru inafanya nini hasa Watanzania wenzetu ambao bado hawajajua Mukuru inahusiana na nini hasa. Na wengi wanaamini hii Mukuru ni kwa ajili ya Wazimbabwe, unaona? So changamoto iliyopo ni kwamba inatakiwa watu wapewe elimu juu ya Mukuru, kwamba waweze kutunza hela zao na kutuma hela zao nyumbani kwa kupitia simu zao za mkononi.
Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Biva Francis.
Bana, niko na Biva hapa na anakwambia Mukuru sio ya wa Zimbabwe peke yao, yani Mukuru iko kwa ajili ya wa Tanzania wote, wa Afrika wote, wa Kenya wote na mataifa mengine yote ambayo yapo ndani ya Mukuru. My sister, which language do you prefer me to use?
You can use English.
English. Yeah, I'm with an English lady here. Maybe let's start by your names. How are you and what are your names?
I'm fine. My name is Nakusi Machlet.
Okay, you're from where?
I'm from Uganda.
Oh, niko na dadangu kabisa wa karibu hapa, ni jirani yangu tu hapo kwenye matoke.
Yes.
Okay, how is the come through of the people from Uganda registering Mukuru?
So far, not too bad. They're coming up. The number is coming up.
So in Uganda we don't say that, hey, Mukuru is only for Zimbabweans or what?
No, it's only not for Zimbabweans. It's also for Ugandans. It's also for Kenya, all over the world. Yes.
Okay, so can you just say hello? Just invite them in your language. Which language you're using in that side? Apart from English and Swahili, which language again you're using that side? Tell them in your language. Please, guys, come and register Mukuru and give them the benefits. What makes you look nice is Mukuru. Tell them.
Actually, I'm from Uganda. I'm a Mugisu. I speak Lugisu. I will. Bana Uganda iba welcoming mweze mwiguloze accounts zenye ni Mukuru. Musindika siringi ngo kubitira ku Mukuru. Ate ni nabo bana banga ba receiving siringi zenye kubitira Mukuru. Mweze mwiguloze accounts zenye.
What did you tell them?
I was telling them that you are most welcome to open accounts with Mukuru. It is easy for you to send money home through Mukuru, and the people home will receive it very quick.
Wow. So I just want to know shortly, if someone is from Uganda and they want to register and they are here in South Africa, what things do you need or do they require to have for you guys to open for them an account?
We only require a valid passport or a ID or asylum, but it must be valid.
Oh, okay.
Yes.
When you say valid, what do you mean? Must they have permit or how does it go?
It can have permit as long as it's valid.
Oh.
Yes.
Okay, maybe let me put it this way. The passport must not end the time which is given. Like maybe if it is 5 years, it must not finish 5 years. If it is 3 years, you can register. Like that, no?
Yes.
All right, thank you so much. I see you are shining. Mukuru has got people.
Yes.
Mukuru has got people. Mukuru ina watu. Yeah, maybe let's start by your names.
My name is Leanne Muyambi.
Okay, Lian Muyambi. You are from where?
I'm from Zimbabwe.
Oh, from Zim. So they say Mukuru is from Zimbabwe people. What? Is it true?
No, it's for everyone, worldwide, international, even European people use it. So I don't think it's for them only.
Wow. So Europe, you can send, euro, you can send pound.
Yes, you can.
Oh, really?
Mm-hmm.
Okay, so if someone is in South Africa wants to send money in Europe, what is the first process? Maybe if I'm from Europe, I want to send money home to my mom there in Europe. How do I do?
Well, firstly, they have to get the Mukuru WhatsApp number and sign up. After signing up, they should send their passports or IDs to the Mukuru via WhatsApp. And then after that, they can start sending money to people that are on this side of Africa or anywhere in the world.
Okay, so for instance, Mukuru, how much is the limit? Maybe from how much to how much is the limit according to what you know?
Well, monthly, you have a limit of 25,000 to send.
Oh, really?
Yes.
25,000 rands.
Yes.
Okay, which is equivalent maybe around like 3,000?
Probably.
Probably. Ne?
Yeah.
$3,000, ne?
Yeah, probably.
Okay, wow, that's good. I'll get back to you. I see a big pizza there. Hey, my man, you guys are enjoying, huh? Yeah, dada, habari?
Salama, habari.
Salama. Labda kwanza ningetaka nijue majina yako.
Naitwa Sauda Muhammad
Sauda Muhammad. Sauda Muhammad, umekuwa kwenye Mukuru kwa muda gani?
na kama miezi 3.
Miezi 3. Lakini unaonaje ile watu mwitikio?
Watu wanakuja hapo wengi, wanafungua account, wanaweka pesa zao kwenye account na pia wanatuma pesa nyumbani.
Kwa hiyo hata mafans wangu wa KazikaziTV wanaweza wakajiunga na Mukuru. Yaani sifa gani ambazo mnaangalia kama mtu akija hapa anataka kujiunga, ametoka zake Bongo, anataka kuweka hela zake pale kwenye akaunti ya Mukuru, kwa sababu ukija kama mgeni huwezi kuwa na akaunti ya benki, si ndio?
Ndiyo.
Sasa vigezo gani ambavyo hasa mnaangalia?
Tunachoangalia awe na pasipoti yake na simu anayotumia, then shilingi 100 100 kwa ajili ya kuweka kwenye akaunti yake kupata kuhakikisha kwamba kweli inafanya kazi.
Oh, shilingi 100 au randi 100?
Randi 100.
Randi 100 ni kama 14,000 hivi, 15,000 ya Kitanzania. Unaweza ukamiliki akaunti yako ya Mukuru ukiwa hapa Afrika ya Kusini. Hiyo akaunti unaweza ukaitumia ukatuma pesa kwenye mataifa mengine mbalimbali, au sio bwana? Ndio maana umeona KazikaziTV nimekuja hapa na mimi nataka nipate akaunti yangu ili niweze na mimi kufanyaje, kuwanyoosha, au sio? Kwa hiyo unaweza ukatuma pesa nyumbani kabisa, ni wakapata kule kijijini.
Wanapata pesa zao nyumbani, Airtel, Tigo, mitandao yote ya Tanzania anapata pesa yake. Anatuma kutoka kwenye akaunti yake, then anaisendi nyumbani.
Kwa hiyo M-Pesa ile kabisa mtu unamtumia hela na anapata.
Ndiyo anapata.
Tigo Pesa.
Tigo Pesa, Airtel zote anapata.
Bwana, hii sio tu kwa Watanzania bara, mpaka Watanzania visiwani kule, au sio bwana? Ya he, wazee wa Pemba wote, yani mizigo inafika. Zantel inafika.
Zantel pia inafika.
Bwana, hii kwa kweli ni opportunity kubwa sana, na kama unavyoona, umeona bwana, hao watu ni full time wanafanya kazi na Mukuru, wanapata commission yao vizuri tu na wanaishi maisha yao hapa Afrika Kusini kwa kutumia Mukuru. Na kama unavyoona sio tu wabongo, wako mataifa mbalimbali. Kuna dada wa Kiuganda, kuna dada wa Kizimbabwe, umeona kuna makabila mbalimbali. Labda Tanzania pale unatokea upande gani? Kwenye Dar es Salaam unatokea kwa mkoani, unatokea mkoa gani?
Nimezaliwa Dar es Salaam, nyumbani Tanga.
Oh, Tanga. Sasa pale kuna lugha gani na gani? Labda nitaka uongee Kitanga tena pale, lakini sasa pale basi ngoja niende kwa big boss himself hapo. Mukuru na watu, yani hawa ndo watu.
Sasa vipi hali? Salama tena.
Naambia mjomba.
Karibu, karibu tena.
Kiswahili kimetokea wapi Kiswahili?
Kiswahili kinatokea Kongo. Kiswahili kimezaliwa Kongo, kikakomalia Tanzania, kikakofia Kenya.
Wakenya hawajui Kiswahili bwana.
Ndio hivyo.
Wakongo ndo kabisa. Niambie mjomba.
Ya, karibu tena, karibu.
Naona wewe ndo team leader hapa.
Mimi mfanya kazi kama wengine tu hapa.
Mfanya kazi kama wengine.
Tunafanya kazi pamoja.
Nimependa jibu lako zuri sana. Je, so far Mukuru unaonaje sasa hivi outcome, watu wanalipuka kiasi gani?
Ya, Mukuru iko hapa kusaidia kila mtu ya, na kurahisishia kila mtu kutuma pesa na kupokea pesa. Ndo
Bana, usimkate bosi wetu, usimkate, ngoja nimlete hapa kidogo.
target yetu kusaidia watu.
Hii isimkate, Hapa unampata vizuri eh?
Niko mbali.
Aha. Kwa hiyo pesa yoyote ninaweza nikatuma, hata kama labda nikiwa kwa mfano na randi 100,000 naweza nikaitumaje nyumbani?
Ya, tutatuma kirahisi ukikuwa tu na account ya Mukuru. Unafungua kwanza account ya Mukuru, unaona kwenye passport kwenye agency ya Mukuru, unaomba wanafungulia account kama tu una passport yako na una namba yako ya simu, Ya South Africa unafungua account kirahisi. Alafu ukishakuwa na account ya Mukuru itakuwa rahisi kama mtoto pesa sasa. Yeah.
Okay. Sasa watu wanasema oh, bwana ni utapeli, sijui bwana watu unaweza ukaweka hela zako zikiwa nyingi watu wakafanya nini? Embu wape assurance ikiwa kama ni mmoja kati ya wafanyakazi wa Mukuru ambao mko head office pale. Je, unaweza ukamwambia nini mtu assurance yake iko vipi au Mukuru iko connected na nini mpaka kuwa hiyo secure?
Ya Mukuru ni company kubwa na sio company imezaliwa siku jana wala leo. Siku ya jana tulikuwa tunasherehekea miaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20 Mukuru.
Mimi nimekuja mjomba Mukuru nimeikuta hapa.
Ndio. Ya, tunasherehekea miaka 20, ni kusema hiyo miaka 20 hakuna mtu amesema amepoteza pesa zake. Miaka 20 hakuna mtu amesema ametuma pesa, pesa hazijafika. Ndo ni insurance kubwa. Ni kampuni inasaidia watu wengi sana sana sana, maforenya weko South Africa, inawasaidia sana kukuwa na bank account na kuwarahisishia kwa ile pesa kidogo zenye unapata unatuma hata kidogo nyumbani pia. Yeah, unajiona ukipatia watu pesa, unapatia watu pesa sio wakutumia nyumbani, unakutana wengine wanatumia pesa zako, alafu inakuwa mivurukano, inakuwa nani kukosana na wengine. Ila pamoja na Mukuru nakusaidia wewe unakuwa na account ya kwako, unatuma pesa yako kisiri, hakuna mtu anajua kama umetuma pesa nyumbani.
Bwana mjomba ameniwasha hapa. Yaani unajua unaweza ukawa na kiakaunti chako cha Mukuru umekipigilia pembeni unaweka 200 200 zako. Au sio bwana? Ukija kuangalia baada ya miezi mitatu minne, ukija kuangalia unakuta mzigo huko wa kutosha, na zile hela zetu ambazo tunatuma nyumbani unaambia bwana nijengee au nunulie kiwanja, alafu unakuta dada ameenda amempa mzee au amempa shemeji, inakuwa hakuna hiyo, au sio bwana? Kwa hiyo tujitahidi sana tujiunge na Mukuru. Sasa mjomba, kwa mfano mtu labda yuko na asylum au yuko na driving license ya nyumbani Tanzania au ya Kenya ya nje ya South Africa, je, pale inakuwaje?
Ya, kama hauna passport usiogope kutusogelea, kuja tu karibu na sisi tutakusaidia. Ya, uko na asylum, uko na hata na ID ya nyumbani, kuja utafungua account ili uweze kutuma pesa nyumbani.
Yeah. Sawa, nimekupata vizuri sana. Sasa kitu kingine nataka tu hapo cha kuongezea ili niweze kufahamu. Labda je, sasa hivi hapa mko na branches ngapi? Labda mtu sasa, kwa sababu mwingine hawezi kufika Johannesburg hapa CBD, ana uwezo wa kufika labda kwenye branches zingine. Je, branches ziko wapi na mna operate vipi?
Ya, ukienda kwenye internet watakuonesha branches zote za Mukuru kwenye zipo. Alafu unasogelea yenye iko karibu na kwenye unaishi. Ndio. Na kabla kama unaona branch ziko mbali la kwenye huko, ingia kwenye internet andika tu Mukuru, watakupatia namba ya simu ya Mukuru, utapiga hata simu watakuongoza kwenye agent wala office yenye iko karibu ya kwenye huko, watakushughulikia, wanakusaidia.
Okay. Sawa bwana. Kwa hiyo kama hivyo mlivyosikia kutoka kwa moja kati ya maagent, ndugu yangu Yannick huyu wa kutokea kule Kongo kwa majitu, yani kuvaa hivi, lakini yeye kashakuwa civilized sasa hivi, yeye apigi hivyo au
Kule kwenye Kiswahili imezaliwa.
Yeye anasema kule Kiswahili imezaliwa. Haya, mimi nakubali bwana. Sasa Yannick, mimi wacha nikuache. Sio kama kuna kitu nimesahau. Hebu niambie labda, au ndo mambo ya nani tena utanikia mafuta kidogo. Mukuru bwana.
Nasema karibu tena, hapa ni mambo ya pesa, mambo ya pesa. Kuja tufungue account tutume pesa nyumbani.
Sawa sawa sawa. Hebu waambie kidogo Kilingala kidogo, wakaribishe Mukuru. Kwa sababu wasiseme oh, hii tunaongea sana Kiswahili sisi wa Tanzania na wa Kenya na wa kabila mengine. Waambie sasa na wewe Kilingala.
Ya, ndio hivyo tena, mwambie toza bien, toza hawa. Msala msala kaka, tozobeta masolo.
Waambie sasa wanakuangalia pale.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa sasa tunaongelea kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Ya, hata lugha yote, ukiongea lugha yote ya Afrika, sogea tu na Mukuru utapata mtu atakusaidia.
Sawa. Nimeona umekuja na kiongozi hapa. Sijapata muda wa kuongea naye. Chief.
Hello, sir.
I see you look African.
Yes, I am African.
Yeah, because of Mukuru.
Yes.
I like it. How has Mukuru changed your life? Or how has Mukuru blessed your life?
Actually, I'm a student of University of Johannesburg. So I'm actually a campus brand ambassador.
For Mukuru, and I joined just this last month, September, and it has really given me a lot of exposures because the more you get to interact with clients, the more you get to understand people and then the idea of money transfer. So it has really helped me on that line. And then also, they also give good money because, I mean, the more you get to enroll people or bring people on board, you get something small as a student. So it's more like a side hustle.
Oh, really? Yeah, this guy is straight from the school. He's doing whatever he's doing, but he's with Mukuru. So who are you? You don't join Mukuru.
Yeah.
So my man, how many people have you recruited so far? Just whisper on me.
Over 50.
Hey, that's a lot of number, ne? Man, all the best.
Thank you, sir.
All the best, man. Keep on pushing. Yeah. Nawapenda sana watu wa Mukuru, au sio bwana? Tuko pamoja, KazikaziTV, tutaendelea kusababisha, na kipindi chetu ni kile kile Traveler Border to Border, ndio kimesababisha mimi nimekaribiana na hao watu wa Mukuru, watu wenye kutengeneza hela, watu wenye kutuma hela, au sio bwana? Hem, tufanye basi tutume pesa zetu na ikiwezekana tuweze kuweka pesa zetu kwenye akaunti za Mukuru. Mukuru imeunga, is it connected with which bank?
Standard Bank, yeah, and or Access Bank.
Access Bank. Bana, assurance ya pesa yako, you'll be having your own account. Utakuwa na account yako wewe mwenyewe binafsi ambayo imeshikana na Access Bank au imeshikana na Standard Bank. Nafikiri sidhani kama kuna jambo nimelisahau hapo. Kama nitakuwa nimelisahau basi weka comment hapo chini alafu tuone inakuwaje, au sio bwana? Next time nitakuja kuwafuata. Leo niko Johannesburg CBD, niko maeneo ya High Court hapa, lakini zipo sehemu zingine ambazo pia nitawatembelea timu zingine na tutaweza kufanya mambo mengi. Salute sana, nawapenda sana, mia mia.